Karibu sister.
Asante MC kwa nafasi hii. Mhashamu Askofu Mkuu wa Jimbo Katoliki Kuu la Arusha, Baba Isaac Amani Massawe. Mheshimiwa sana Mama Jenerali wa shirika letu Sister Alexandra, waheshimiwa mapadre, Sister Elizabeth, wapendwa wazazi na ndugu wa wanadhiri wetu, watawa wote wa kike na wa kiume, viongozi wa serikali na vyama, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa zawadi ya siku hii njema aliyotujalia sote, hata masista wetu wakajikabidhi kwa Mungu kwa nadhiri zao za milele katika shirika letu. Kwa namna ya pekee kabisa natoa shukrani kwako wewe Mhashamu Baba Askofu Mkuu Isaac Amani wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha kwa kuacha majukumu yako na kuja kujumuika nasi. Tunakushukuru kwa sadaka ya misa takatifu ya kuweka nadhiri masista wetu watatu na kubariki ukumbi wetu. Umetupa neno la uzima la kutuwezesha kuendelea kumtumikia Mungu kwa furaha bila kuchoka. Baba, tunasema asante sana. Mheshimiwa Mama Jenerali Sister Alexandra pamoja na halmashauri yako, asanteni sana kwa malezi yenu mazuri, ushauri, upendo wenu kwa wakimama, kwa masista wetu walioweka nadhiri za daima siku ya leo. Tunakushukuru mama kwa kuzipokea nadhiri zao na kuwakubali rasmi kuwa wanachama kamili wa shirika letu. Sister, thank you so much. Mpendwa sana Sister Elizabeth, tunamshukuru kwa namna ya pekee. Tunatambua mchango wako wa miaka yote uliowalea masista wetu kuanzia ngazi ya awali kabisa ulipokuwa kiongozi wetu. Tunamshukuru kwa jitihada zako za hali na mali. We pray for you sister that God may bless you. Mheshimiwa Padre Gilbert Magadi, asante sana kwa utayari wako kuwaongoza masista wetu katika mafungo yao. Tunamshukuru sana, karibu sana wakati mwingine. Wapendwa mapadri wote na watawa mlioshiriki nasi siku ya leo, tunawashukuru sana na kuwaombea masista wetu na kuwatia moyo. Mungu mwema azidi kuwabariki sana. Wapendwa wazazi wa masista walioweka nadhiri zao leo, ndugu jamaa na marafiki, pokeeni shukrani zetu kwa malezi yenu mema yaliyopelekea masista wetu kusikia sauti ya Mungu, kuitikia na kuifuata katika maisha ya utawa. Mungu awabariki, muendelee kuwaombea waweze kuishi kwa uaminifu nadhiri zao. Wapendwa sana masista wa nadhiri wetu wa leo, tunawashukuru kwa utayari wenu wa kujitoa kwa Mungu kwa maisha yenu yote. Tunawaombea na tunawaomba mzidi kumtegemea Mungu katika kila jambo, muishi wito wenu kwa kuzingatia kanuni na taratibu za shirika. Kumbukeni daima kufuata mfano wa familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu katika kutekeleza kama kielelezo hai katika utume wenu. Tunawashukuru viongozi wetu wa vyama na serikali mliojumuika nasi. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu mnaotuonesha pindi tunapohitaji msaada wenu. Asanteni sana. Tunapenda kwa namna ya pekee sana kuwashukuru Larissa, Mr. Leach, Mr. Mathias, Mosha na Evans kwa kazi yenu nzuri na yenye kiwango cha hali ya juu na ya kuthaminika. Tunashukuru na kuwapongeza kwa juhudi, ushirikiano mliotuonesha wakati wote wa ujenzi. Asanteni sana.
Tunashukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama, waandaji wa ukumbi, wafanyakazi wetu wote, DJs na MC wetu kwa mchango wenu mkubwa katika kufanikisha siku hii. Mungu awabariki sana. Shukrani za pekee kwa watu wote mlioshiriki nasi kwa namna yeyote ile. Tunatambua mchango wa kila mmoja wenu. Asanteni sana. Na mwisho kabisa, napenda nimkaribishe Baba Askofu Mkuu aweze kusema neno na kufunga kwa sala. Karibu baba.
Makofi mengi kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu.
Wapendwa familia ya Mungu, itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Nina mambo matatu. La kwanza ni kumshukuru Mungu kwa zawadi ya wito wa kila mmoja wetu. Tumetoka mbali, Singida, Mbulu, Moshi na mpaka Ulaya, Ujerumani huko, kuja kushuhudia jambo hili la leo. Mungu ni mwema na kila wakati huonesha wema wake kwa kugusa na kujenga na hata kufinyanga maisha yetu. Tumpe Mungu shukrani kwa ajili hiyo. Jambo la pili, tuna to celebrate, ni kushangilia mafanikio. Hawa watatu leo wamefunga ndoa. Wamefunga nini? Sasa unajua Yesu yeye anafunga ndoa na wengi, na ana makusudi yake. Anahitaji mioyo na maisha ya wote hawa ili apeleke pendo lake kwa watu wengi kwa nyakati mbalimbali. Tunawapongeza. Tunawapongeza kufikia siku ya leo. Walitamani wakaifanyia kazi, na leo Mungu ameonyesha kwamba alikuwa nao, yuko nao na atakuwa nao. Tuwapongeze kwa hatua hii kubwa. La tatu ni bidhaa adimu. Dunia leo ina bidhaa adimu. Bidhaa hiyo nafikiri nini? Kudumu. Kudumu. Changamoto ya leo kudumu sio ndogo. Kudumu katika ndoa sio mchezo. Kudumu masomoni sio mchezo. Kudumu kazini sio mchezo. Kudumu katika wito sio mchezo. Ndio maana tunahitaji sala. Hawa tuwaombee ili wadumu katika wito wao, wadumu katika furaha ya kumtumikia Mungu na kanisa kwa ukaribu. Kuna milima na mabonde, changamoto mbalimbali, afya zao, changamoto za kazi wanaopangiwa, changamoto mbalimbali, na kwa namna pekee changamoto za familia zetu. Huko nyumbani ukienda kusalimia, unatoka umepakiwa mizigo ya ajabu, na mtoto akusomesha, na mgonjwa wa kutibiwa, na nyumba ya kujenga. Yaani ukienda nyumbani unapoteza hamu kabisa, urudi tena. Uvuti kurudi nyumbani tena. Wanaamini kwamba kwa kuwa unakaa karibu na Yesu, umefunga ndoa na Yesu, hutakosa msaada ile nyumba ipate mabati. Hutakosa msaada mtoto wa mshangazi asome. Tena kama kuna mtoto wa Ujerumani ndani, ile Mjerumani ile mweupe mweupe pale. Ukiongea naye mwambie mama yako ana sukari, atakusikiliza. Ndio changamoto kubwa hiyo. Sasa hawa wameweka nadhiri ngapi tumesikia? Nadhiri ngapi wameweka? Nadhiri ngapi jamani? Tatu. Sikia mmesikia kuna nini moja? Ya ufukara. Huo ni utajiri. Sasa atapata hela wapi? Mtu ameweka nadhiri ya ufukara, unamuomba fedha. Nataka aibe au ili adumu. Kuna lori limeandikwa pale barabarani, limeandikwa kitunze kidumu. Lori limeandikwa kule nyuma pale. Lori hilo kitunze kidumu. Nikatafakari maana yake nini? Kumbe ili wadumu katika wito wao lazima tuwatunze. Tuheshimu matamko yao, tusiwekee mizigo. Huyu mdogo wangu nakwambia mchukue, huyu na kwako nakupa kabisa.
Someshe. Uongo kabisa. Atamsomeshaje? Unampa mdogo wake amsomeshe? Hapana, tunaonea na kuwashawishi wafanye vitu vya ajabu kabisa. Kaka, nampenda mama, nampenda baba. Unapopewa mzigo wa ajabu, anajitahidi huwa anakuwa ombaomba, msumbufu, anakosa amani ili atimize majukumu na maombi ya familia. Utakatisha tamaa. Tuwaombee sana, kwa sababu katika maisha yao kuna changamoto zake za kimaisha ya familia, ya jumuiya, kazi aliyopewa. Tuwaombee. Na ili wadumu, chochote utakachompa hakikisha kwamba kinamsaidia katika wito wake. Amepewa malezi ya miaka 6 hivi, leo ameamua kwenda hatua nyingine. Sasa wewe unafikiri utampa malezi ya nusu saa kweli ya kukorofisha kile ambacho ameshakipokea kwa moyo wake wote? Tunawaombea sisi, tunawapatia misaada ambayo itawasaidia kwenda mbele, kudumu katika wito wao, na ndivyo kanisa tutakavyoweza kujengana na kuimarishana. Basi la mwisho, kwa niaba ya wageni wote ninashukuru kwa sherehe nzuri, tumekula vizuri, tumekunywa vizuri na ratiba ilikuwa nzuri, na mpaka najua likiwaka hapa. Kwa kweli tunashukuru sana kwa mpangilio mzuri, na tunashukuru shirika hili la Upendo wa Mtakatifu Karoli Borromeo. Tunawatakia maisha mazuri, utume mzuri, waendelee kusitawi, kupokea vijana na kuwaonesha njia ya kumtumikia Mungu, wakiwa na furaha ya kumtumikia Mungu, wakiwa na furaha ya kutumikia kanisa, na mwanga wa imani yao uangazie wengi wa leo na kesho na siku zote. Asanteni sana masista na wageni wote kwa kupamba siku ya leo ikafurahi ikawa nzuri, na waimbaji wetu wote pia wamejishahidi vizuri kabisa kutoka Boma mpaka Patandi. Kwa ushirikiano wenu, kanisa la Mungu lina watoto wake wazuri. Mungu azidi kutubariki, tupate safari salama, turudi nyumbani salama. Asanteni sana.
Makofi kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Ni waombe sasa sote tuinuke. Mhashamu Baba Askofu Mkuu atatusaidia kufunga kwa sala, na hapo baadaye itakuwa utawala binafsi. Karibu baba.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunaukimbilia Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa yote unayotujalia. Asante kwa namna pekee kwa zawadi ya uhai, zawadi ya ukombozi, zawadi ya wito na zawadi ya ahadi ya uzima wa milele. Baba, tunakushukuru kwa siku ya leo na hawa masista watatu ambao tumeshuhudia maagano yao matakatifu kwako. Tunaombea wadumu kwa furaha katika maisha haya, na ubariki kila mmoja wetu tunapoondoka hapa, tupate safari salama, wanaobaki baki salama. Tunaombea vijana wetu na watoto wetu kwa ujasiri na imani, wapokee mapenzi yako na wapate misaada wanayohitaji, ili kila mmoja atambue wito wake mapema, aufuatilie kwa umakini na apate misaada anayohitaji. Hatimaye sisi sote tukutumikie shambani mwako katika mpango wako. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Baraka ya Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Tumsifu Yesu Kristo, na jioni njema.
Hata tukiamua kupumzika hapa leo ni baraka kabisa. Makofi kwa Baba Askofu anapoondoka. Naweza kusimama kidogo. Asante studio. Kwa masahihisho, wimbo unasema mimina, sio Singida. Watu wanachapia Singida, Singida.
Asante kwako studio tafadhali.
Sister, thank you very much. Thank you for your coming. Very happy for this. I'm Charles Borromeo. Yes, I know. I know. Our cousin. Yeah.
Nendeni kwa babu mdogo mkaingia kwenye gari. Mimi nakuja. Sawa. Sawa.